Matokeo. I love you so much. I love you one, I love you two, I love you three. Yaani anaunganisha unganisha, I love you, I love you nyingi za kutosha. Bwana asifiwe sana. Na ile mai sasa hivi inaongezewa I love you my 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 my. Bwana asifiwe sana. Lakini gharama ya huu upendo ni wachache ambao wanaifahamu. Ukishapenda kuna gharama. Sikiliza, Yesu alilipa gharama alipompenda mwanadamu, ilibidi avue enzi yake, ilibidi avue uungu wake, akaja duniani, akatemewa na mate, akapigwa na wanadamu. Hii gharama yote anaingia ni kwa sababu kuna neno moja inaitwa I love you. Aliposema I love you, alionyesha na gharama, sio neno I love you. Alidhihirisha kwamba kweli ana upendo. That is why Wafilipi 2 inaniambia alipokuwa na umbo kama mwanadamu bado alizidi kunyenyekea hata mauti ya msalaba. Ni kitu gani anatafuta? Analipa gharama za kumpenda mwanadamu. Wewe unamwambia mtu nakupenda, aulipi hata gharama mpendwa, kirahisi rahisi tu. Haleluya. Na wachumba sasa hivi vijana niwaambie, anakupa 2000 na anataka na change. Haleluya. Sasa hii 2000 mama nigea hata na mibuku nipate nauli. Hayuko tayari kugharamikia upendo anaowekeza kwako. Upendo una gharama mpendwa, lakini sasa unatakiwa na wewe makini. Sio kila anayetoa kwako ana upendo wa kweli. Mwingine anakuwekea chambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa upendo wa kweli unaambatana na wajibu. Kama nalipenda kanisa langu, siwezi kuona. Sikiliza nikwambie, ungeweza tu kuangalia hata madhabahu. Kama unaipenda madhabahu ya Bwana, mwanamke mmoja atasema nitaenda Tegeta, nitanunua ua zuri la shilingi 20,000, nitaweka hapa. Na mwingine atatokea naipenda madhabahu ya Bwana, atanunua ua la 15,000, ataweka hapa. Ni watu ambao ukishakuwa na upendo na kitu, unafunguka macho kuona kile kitu kinahitaji nini. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mimi mke wangu anajua kipindi hicho namchumbia, mimi ni mvivu sana wa kutembelea tembelea mara hapa mara hapa, lakini ruti zilikuwa haziishi. Bwana asifiwe. Leo nipo jamani, haleluya, watumishi wa Bwana, nimeleta matunda. Kumbe lengo sio matunda, kuna mtu nataka umuone. Bwana asifiwe sana.